Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Phil Mibanzi, ni mshirika wa hapa. Leo namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nafasi hii kuweza kushuhudia matendo makuu ambayo amenifanyia tangu nifike mahali hapa. Kweli Mungu wa mahali hapa ana nguvu na anatenda. Mimi nilipofika hapa nilikuwa na hali mbaya sana na nilikuwa na magonjwa sugu mengi. Nilikuwa na kisukari, nilikuwa na presha, nilikuwa na figo, nilikuwa na macho na miguu. Yote haya yaliniandama. Lakini namshukuru Mungu nilipofika mahali hapa amenitendea. Watu wengi hata ndugu zangu walikata tamaa, wakisikia mtu amekufa wanajua kwamba ni mimi. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi na mimi naweza nikasimama hapa nikaongea. Nakumbuka Mungu amenifanyia mambo mengi katika kiuchumi, katika afya na katika familia. Lakini kwa leo naomba niongelee juu ya afya. Mimi nilikuwa kama nilivyosema, nilikuwa naumwa magonjwa yote hayo, lakini ilipofikia mwezi Juni mpaka Julai mwaka 2021 niliweza kulazwa hospitali kama mara tatu. Nikalazwa, narudi nyumbani, nakaa siku moja, narudi tena kulala. Mpaka mwisho nikawa kabisa mahututi ambao sikuweza kujifahamu. Nikawa nimerudi, nimekaa wiki tatu hospitali, nikaenda ICU, nikakaa karibu muda mrefu. Lakini baada ya hapo nikapelekwa wodi nyingine, nikawa siwezi kujisaidia. Madaktari wakadiscuss, wakasema kwamba labda nifanyie operation ya tumbo ili kuangalia kama utumbo wangu labda umetoboka ndani. Lakini namshukuru Mungu, wakati huo familia yangu walikuwa wanawasiliana na namshukuru askofu na familia yake na Pastor Laki, kwa sababu wakati wote walisimama kwa kweli na afya yangu, wakawa na mama anawasiliana nao. Kwa hiyo walipokaa madaktari wakaona kwamba kumbe sio utumbo bali kitu kingine. Nikakaa nikaambiwa kwamba nina COVID kule kule hospitali. Kwa hiyo nikahamishiwa kwenye wodi maalum. Nilikuwa hali mbaya, lakini sasa na COVID ikawa hali mbaya na nikapoteza kabisa fahamu. Nilikuwa sijui tena kama mimi naishi. Kuna kakaangu ambaye walimuomba aje anisubiri, na yeye alishakata tamaa na auliza madaktari, mdogo wangu atapona kweli? Kwa sababu hali yake imekuwa mbaya sana. Lakini walipompigia askofu akaambia kwamba mimi nitapona wala siugui COVID. Kwa hiyo nilipokaa kule, kwa kweli Mungu akanisaidia nikaweza kupona na mpaka hali ninayokuwa nayo sasa hivi. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa anafanya kazi, na mimi tangu wakati huo kwenye uchumi, kwenye familia, kwa kweli ametutendea mambo mengi sana ambayo nikieleza hapa yanaweza akawa hata siku nzima nikapewa mimi peke yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuelezea namna alivyoniponya Mungu kutoka kwenye mauti, kwa sababu nilikuwa pale hospitali nimepoteza kumbukumbu kabisa, sielewi kama niko hospitali. Nilipoamka kakaangu nikawa namuuliza, akaniambia, nikamwambia niko wapi hapa? Akaniambia umeletwa huko hospitali. Nikamwambia nimekuja kwa sababu gani? Akasema kwamba wewe ulikuwa unaumwa. Yaani nilipoteza kumbukumbu kabisa ambayo nilikuwa sio kuishi tena, nilikuwa nimekufa kwa damu na nyama. Lakini sasa nimepona, namshukuru Mungu.
Pe Yesu makofi kabisa. Mama, una neno la kusema hata la shukrani kwa kifupi kama baba alivyosema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli aliyoyasema mume wangu, amepitia kipindi kigumu sana cha magonjwa, na hata mwaka 2021 ndipo alipokuwa amezidiwa na kupelekwa hospitali mara kwa mara, analazwa, anarudishwa, analazwa, mwisho akaja kuambiwa kwamba figo zimefeli, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe Operation ili aanze zoezi la kusafishwa damu. Ni kama mnavyoona pale kwenye picha, manake ndio alifanyiwa hiyo operation kisha ndio akawa anabadilishwa damu. Kwa kifupi niseme tu Mungu alichomtendea kikuu, amemwepusha na roho ya mauti.
Amen. Amen. Oh. Baba Mungu awabariki sana. Mungu akupe miaka mitimilifu. Mungu akupe kuishi na kufurahia maisha yako na utumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi.